Makafani ya City. Kwingineko ni kwamba Tume ya Huduma za Polisi imeanza mchakato wa kumtafuta naibu inspekta mkuu wa polisi, huku kufikia sasa watu wawili kati ya wanane waliopendekezwa kwa mahojiano wakiwa wamehojiwa. Wa kwanza kuhojiwa alikuwa ni kamanda wa polisi eneo la Pwani George Seda, huku wa pili akiwa Eliud Lagat ambaye kwa sasa ni kaimu naibu inspekta jenerali. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge yuko katika taasisi ya mafunzo ya serikali ambapo mahojiano yanaendelea. Gatete, tuarifu zaidi.
Naam, Nimrod, jinsi ambavyo umesema tu, tuko katika taasisi ya mafunzo ya serikali katika eneo la Lower Kabete ambapo mapema leo Tume ya Huduma ya Polisi iliweza kuanza kupiga msasa wale ambao wametuma maombi ya kuchukua wadhifa wa naibu inspekta jenerali, tukikumbuka ya kwamba vitengo viwili vya serikali, kuna kile kitengo cha polisi wa kawaida na kile kitengo cha polisi wa utawala, vyote vinahitaji maafisa wapya kuchukua wadhifa huo. Hii ni baada ya Rais William Ruto kufanya mabadiliko katika katika idara ya usalama. Hii ni baada ya aliyekuwa Inspekta Jenerali Japhet Koome kujiuzulu na mahala pake pakachukuliwa na kaimu Inspekta Jenerali Douglas Kanja ambaye alikuwa akihudumu kama naibu Inspekta Jenerali akiwakilisha kitengo cha polisi wa kawaida, na yule ambaye alikuwa akiwakilisha kitengo cha polisi wa utawala alikuwa Noor Gabow ambaye Rais William Ruto alisema kwamba amepewa majukumu mengine ndani ya serikali yake. Kutoka mwendo wa saa 4 hivi ndipo shughuli nzima Nimrod ilianza, na tume hii imeweza kuwaorodhesha wale ambao wanawania viti hivyo wakiwa ni wanane, maafisa wakuu wanane kutoka idara zote mbili, polisi wa kawaida na pia wale polisi wa utawala. Asubuhi George Seda alikuwa wa kwanza, ambaye ndiye kamanda wa polisi eneo la Pwani, alikuwa wa kwanza kufika mbele ya tume ya huduma ya polisi ambapo aliweza kuhojiwa nia yake ni nini kuwa naibu inspekta jenerali na pia ajenda yake ya kuleta mabadiliko. Nimrod hatukuweza kuruhusiwa ndani ya kikao hicho lakini tulipata fursa ya kuzungumza naye baada ya mahojiano yake na tume hiyo, na akaweza kutueleza ya kwamba ameweza kujiwasilisha na ya kwamba ana nia ya kuweza kubadilisha hali ilivyo kwa sasa katika huduma, namna polisi wanavyotekeleza majukumu yake. Ambaye ameondoka dakika chache zilizopita alikuwa Eliud Lagat ambaye kwa sasa ndiye kaimu inspekta jenerali wa polisi akiwakilisha kitengo cha polisi wa kawaida. Hajaweza kuzungumza nasi Nimrod, lakini ndiye alikuwa wa pili. Hivi sasa yule ambaye yuko mle ndani ni Tom Odero, atafuatwa na Vincent Makokha. Baada ya hapo Nimrod, kuanzia mwendo wa saa 8 ni wale ambao walituma maombi ya kuweza kuwa naibu inspekta jenerali kuwakilisha kitengo cha polisi wa utawala, na watakuwa ni Gilbert Masengeli, Margaret Nyambura, James Kamau ambaye ndiye kaimu kwa sasa, kaimu naibu inspekta jenerali akiwakilisha kitengo cha polisi wa utawala, na wa mwisho atakuwa Masud Mwinyi. Shughuli nzima itaendelea hii leo Nimrod, na baada ya hapo wale ambao ni wanakamati ama wanachama wa tume hiyo wataweza kuketi kwa pamoja na kuwasilisha majina ya wale ambao wataweza ya yule ambaye ataweza kuchaguliwa na Rais William Ruto kuchukua wadhifa huo. Kwa sasa Nimrod, kile ambacho kinaendelea ni mahojiano ambayo yanaendelea mle ndani. Hatujaweza kuruhusiwa. Wale ambao walituma maombi ndio wanaruhusiwa mle ndani, ambapo wanahojiwa kwa muda wa dakika 30 hivi. Baada ya hapo Nimrod, wanaweza kuondoka nje na wanazungumza na wanahabari, wanatuelezea tu matumaini yao na matarajio yao, na iwapo watapewa nafasi ya kuwa naibu inspekta wa jenerali wa polisi, je, ni yapi ambayo watakuwa wakitekeleza na ni mabadiliko yapi ambayo Wakenya watatarajia wataweza kuleta katika idara hii. Kumbuka Nimrod ya kwamba mahojiano haya yanakuja wakati ambapo kuna hali ya msuko msuko, kuna maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini, na pia maswali mengi yameelekezewa na maswali mengi na hata vidole vya lawama vimeelekezewa idara ya polisi kwa kile ambacho wanadaiwa kutumia nguvu zaidi kukabiliana na waandamanaji. Na haya ndio baadhi ya maswali ambayo tutakuwa tunawauliza wale ambao wanafika hapa, ambao wanataka kuchukua wadhifa huo. Je, ni vipi wataweza kuimarisha namna ambavyo wananchi wanatangamana na maafisa wa usalama, na wakati wa hali ya mshike mshike kama ile ambayo inashuhudiwa kwa sasa Nimrod, je, ni hatua zipi ambazo watachukua kama wale ambao watakuwa wakisimamia vitengo hivi ambavyo vinahusika katika Kutuliza au kuleta hali ya amani nchini wakati huu ambapo tunashuhudia maandamano. Nimrod, tutakita kambi hapa, tutaweza kuwaeleza watazamaji wetu ni yepi yatakuwa yakiendelea, lakini kwa sasa Nimrod, ni kwamba wale ambao tunasubiri kufika ni watano ambao ni mmoja ambaye ametuma ombi la kuwa naibu inspekta jenerali akiwakilisha kitengo cha polisi wa kawaida, alafu wanne ambao wametuma maombi ya kuweza kuchukua nafasi ya kuwa naibu inspekta jenerali kuwakilisha kitengo cha polisi wa utawala. Nimrod.
Asante sana Gatete Njoroge huyo akiripoti.